Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu pendwa kabisa hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Na kama wewe pia ni mshiriki pendwa kabisa ambaye umekuwa unatufuatilia mara kwa mara kupitia darasa zetu hizi ambazo tunazozitoa katika channel hii ya Dimmo TV, basi nawe pia nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Lengo na makusudio ili tuweze kupata jamii kubwa ambayo itakayotuweza kutufuatilia ili nao waweze kunufaika juu ya darsa ambazo tunazozitoa kupitia channel yetu hii. Leo nimependa kuwaleteni darsa ambalo nitakaloelezea faida chache zinazopatikana katika sharubati. Sharubati ni hii kama ambavyo mnavyoiona. Hichi ni kichupa kidogo tu ambacho tumefanya kama package, lakini huwa inapatikana katika chupa kubwa hivi. Kuna chupa za kioo au chupa za plastiki, lakini zinakuwa zina ujazo sawa wa lita 1, ambazo hii ni kama hii inaitwa rose syrup. Hii inatokana na nini? Inatokana na maua rose. Ila kuna vitu vingine vya ziada ambavyo vinavyokuwa vimeongezwa katika ladha, kuongeza ladha katika sharubati hii. Ina faida. Ina faida katika ulaji na pia ina faida katika matumizi ya tiba zetu hizi za asili. Sasa mimi sitazungumzia katika faida ya ulaji, isipokuwa nitazungumzia faida katika matumizi ya tiba zetu za asili. Nini faida yake? Hii hapa sharubati. Kama utakuwa unahitajia, wewe nenda katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa za Kiarabu, mwambie nahitaji sharubati, basi ataweza kukupatia. Kama hizi sisi dukani kwetu tunazo nyingi. Kwa hiyo nimechukua parcel moja tu, nimechukua package moja ikiwa kama nije kuonyeshea mfano wa sharubati. Na hii haijachakachuliwa, ina maana bimana haijaongezwa maji. Maduka mengi wanafanya kuongeza maji ili kutia wepesi wapate nyingi zaidi, lakini si vizuri. Hii bado ni pure kabisa ambayo imetoka katika nani yake, kwa sababu nanunua mabando mengi yale kisha nakuja kufanya package mwenyewe na mimi. Kwa hiyo bado haijachakachuliwa. Kwa hiyo hii ndio inaitwa sharubati. Nitazungumza faida tatu tu zinazopatikana katika sharubati hii unavyoiona. Kwanza kabisa, faida ya kwanza kwa wewe ambaye unaisumbuka na tatizo la nuksi. Kwa wewe ambaye unaisumbuka na tatizo la nuksi, kazi imekuwa ngumu kwako wewe, shughuli zako, mambo yako yamegoma, hayaendi kama jinsi ambavyo unavyoyapangilia. Nuksi zimekuganda katika mwili wako, mambo mengi ambayo wewe umeyaweka kipaumbele ili yaweze kufunguka, uweze kunusurika na hali ngumu ya kimaisha uliokuwa nayo, lakini mambo hayo hayafunguki. Sharubati ni mkombozi, inaweza ikakusaidia kwa asilimia kubwa sana dhidi ya kutatua matatizo hayo. Nini cha kufanya kupitia sharubati kwa kuondoa nuksi? Cha kwanza, tafuta maji ambayo maji haya upate maji ya bahari, upate maji ya mto, upate maji ya mvua. Umeona eh? Upate maji ya bahari, mto au mvua. Kama hamna bahari, basi chukua maji ya ziwa. Kama hamna ziwa, basi chukua maji ya mto. Kama hamna maji ya mto, basi chukua maji ya mvua. Usitumie maji ya bombani. Lau kama vyote hivi hakuna ila kuna kisima, basi chukua maji ya kisima. Lakini kisima hichi kiwe ni kisima ambacho kikitumika katika matumizi ya kuchota maji, basi huwa kinafunikwa, maana kinafunikwa. Sasa tumia maji ya kisima, tumia maji ya kisima ambayo yaliyofunikwa. Uchukua na hii sharubati yako kama kichupa kama hiki na nusu maji yapo katika ndoo labda kiasi cha lita 10 hivi, unaweka na hichi kichupa chako chote unakifungua, hata vichupa viwili vitatu unavifungua, kisha unaviweka katika maji hayo. Na baada ya hapo hakikisha unatafuta nyudi zako za kunukia vizuri, unazisagia pamoja na hii sharubati, unafanya kuoga. Kuna udi ambao Unaitwa Metroflora, Saiflora, Tulasi na nyudi zingine, basi unachukua nyudi zako kama nani, kama 7 hivi, yani zile vile vijiti kama 7 unavisaga kabisa katika yale maji, kisha unachanganya na hii sharubati, unafanya kuoga. Unaoga kwa kila siku asubuhi na jioni kwa muda usiopungua siku 7 kwa ajili ya kuweza kuondoa matatizo ya nuksi. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo inayopatikana katika maji haya ambayo yanaitwa sharubati. Si mafuta, maana mtu anaweza kafika naomba mafuta. Haya sio mafuta, haya ni maji, haya ni maji. Maana hii ni rose syrup. Kwa hiyo haya ni maji ambayo ukienda pale naambia naomba sharubati, atakupatia. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo tumeiona kwa kutumia sharubati. Faida ya pili ambayo inapatikana katika sharubati kwa wale ambao wana maruhani lakini maruhani wake hawafunguki. Yaani una maruhani bi maana una majini na hawa majini pengine wanahitajia kazi ya uganga au wanahitajia kuwa nao wewe kwa ajili ya manufaa fulani, lakini hawa maruhani hawakuletei njozi, umeona, na wakikuletea njozi basi muda mwingine husahau. Yaani ukiamka asubuhi unajikuta ile njozi iliyooteshwa usiku unasahau. Maruhani wako hawafunguki vile ipasavyo, au aidha vile vile kwa lugha ya kwetu ya kitaalamu tunasema hawajai kichwani. Sasa hii ni mkombozi kwako wewe katika kuwadhihirisha wale mahudamu wako wa kirohani kwa ajili ya wewe kuwatumikisha katika mambo ya aina mbalimbali ya shughuli za tiba au mambo mengineyo ya kimaisha. Hii unafanyaje kwa kuweza kuwasogeza karibu maruhani wako? Utakachokifanya, hii sharubati utakuwa unaitumia katika matumizi ya kunywa pasipo kuchanganya kitu cha namna yeyote kile. Hii unatumia katika matumizi ya kunywa, unakunywa asubuhi, unakunywa jioni, unakunywa asubuhi, unakunywa jioni. Yaani unafululiza mara kwa mara. Ila utakapokuwa ukinywa, unapomaliza tu basi unachukua na punje kama 3 za ubani maka alafu unazitafuna. Bi maana ukinywa hii, baada ya kunywa kabisa shingi katika mwili, basi tafuna punje 3 za ubani maka. Kwa wewe ambaye unahitajia sasa uweze kuwasogeza karibu maruhani wako. Usije katumia kwa ajili ya kusogeza majini mashetani. Tunazungumzia hapa ni maruhani, yani wale majini wasafi, majini wazuri wenye faida kwa binadamu. Kwa hiyo hii itawasaidia kwa wale ambao wana maruhani, wanafanya shughuli za tiba, wanataka kuota njozi za aina mbalimbali kupitia maruhani wao. Kama hauna maruhani, usisubutu kutumia katika matumizi ya kunywa mara kwa mara. Huenda kakuletea madhara au kakuzalishia vitu vingine ambavyo vikakupa athari huko mbele. Kwa tumia katika matumizi ya kunywa, na baada ya kunywa basi chukua punje zako 3 za ubani maka kisha utafune. Hii ni faida ya pili ambayo inayopatikana katika maji haya ambayo yanaitwa sharubati. Tuende kutazama faida ya tatu kupitia maji haya au kupitia dawa hii ambayo inaitwa sharubati. Faida ya tatu kwa wewe ambaye labda unahitajia sasa uweze kupata wito katika biashara zako, yani uweze kupata wito katika mambo yako, una gari, una nyumba, una kiwanja, una nini, unataka labda uweze kupata wito wa wateja katika shughuli zako au biashara zako, basi utakuwa unajitahidi katika hiyo sehemu yako, unachukua hii sharubati, unachukua na maji. Ukishachukua na maji, unachanganya na dawa moja ambayo inaitwa mwita. Unachukua mwita, unachukua na hii sharubati, unachanganya kwa pamoja, kisha unamwagia katika sehemu yako ya biashara. Kama ni gari, basi unafanya kuoshea. Hii itakupelekea wewe kuweza kuwavuta wateja kiwepesi zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya tatu. Faida ya tatu nimezungumzia kwamba kwa wewe ambaye unahitaji sasa uweze kupata wateja, upate wito katika biashara zako, mambo yako, unahitaji sasa wateja waingie, basi tumia sharubati katika maji haya ya kawaida tu, lakini utatafuta na dawa moja ambayo inaitwa mwita. Hii mwita, kwa hiyo unachanganya pamoja na sharubati. Baada ya hapo, baada ya kuchanganya, unahakikisha yale maji unayamwagia mwagia katika sehemu yako ya biashara, kama ni kiwanja, kama ni nyumba au kama ni gari, basi unakuwa unamwagia mara kwa mara. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wengi tunakikosea. Kitu kikubwa ambacho tunachokikosea, huwa tunapenda huduma za shortcut.
Ikiwa wewe una matatizo mazito katika mwili wako, una matatizo au una mizigo mikubwa ambayo ishakuandama miaka na miaka, usije ukapenda huduma za shortcut ambazo huenda zisikupe majibu yaliyokuwa mazuri, baadaye ukasema waganga ni waongo. Hakikisha kwanza unajitengenezea mazingira ya wewe kuweza kujifungua kwa hayo mambo uliyokuwa nayo. Hizi dawa tunazozitoa ni dawa ambazo tunatibia sisi wenyewe na zinatupa majibu, ila uhakikishe kwanza mwili wako uwe mzuri ili uweze kutumia hizi dawa, ndipo utakapopata majibu yaliyokuwa mazuri. Hili nitatoa darasa lake mbeleni sana kwa kuwaelezea kwa nini watu wengi tunafeli katika huduma zetu za tiba tunapoendea waganga. Kwa leo mimi nishie hapa. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.